Mambo vipi?
Salama mzima.
Mzima kabisa. Dakika 90 za mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi umekamilika 0-0. Umeonaje mchezo kwa ujumla?
Of course mchezo uko ni mzuri sana na niwaambia Mamelodi ni timu kubwa barani Afrika. Mamelodi amempiga National katika African Football League. National nafasi ya kwanza. Mamelodi amempiga Wydad katika African Football League ambao Wydad nafasi ya pili. Nikasema mechi ya kati ya Mamelodi na Yanga Africa itakuwa ni mechi kubwa barani Afrika. Na leo mmeona mechi ilikuwa ya kimbinu zaidi. Nafasi ambazo zimetengenezwa nafasi chache na mmeziona tofauti na mechi ya jana kadhalika. Sasa huo ndio ubora kati ya Mamelodi na Yanga Africa. Sasa game hii, game iko open 50 kwa 50. Lakini lazima tuwakumbushe Watanzania. Mwaka jana Club Africain alipata hapa sare bila bila akaenda kufa kwake. Ndio maana ukiangalia pale Mamelodi muda wote kwa wanatoka machozi wanalia kwa sababu wanajua wanakukumbuka wenzao Club Africain waliondoa kwa mtindo namna hiyo. Kwa timu ambayo ikiwa ugenini ukipata sare namna ile ni hatari sana kuliko ambao timu iko nyumbani.
Kwa nyumbani.
Sasa sisi tumesema safari ya ndugu zetu wajukuu wa Mheshimiwa nani Mandela wameondoka, biashara yao ndio imeishia hapa.
Mandela imeishia hapa kwa Mkapa.
Yaani Yanga Africa ambao jinsi ilivyocheza haina Pacome Zouzoua, mchezaji bora barani Afrika hatua makundi. Haina beki mbili ambaye anaongoza kwa assist barani Afrika. Si unanielewa?
Yao kasi.
Yaani hamna namba 6 bora aliyepiga pasi nyingi barani Afrika, Aidi Aucho.
Aucho hayupo.
Lakini leo Mamelodi walitafuta mpira kwa tochi. Na bahati mbaya au bahati nzuri, kama Maseka ingekuwa vizuri tumakatili.
Ulimi unatoka.
Leo hapa Mamelodi alikuwa apigwa chuma 4.
Yes, of course. Zilikuwa goli za watu.
Si unanielewa? Sasa huo ubora ambao wataenda kukutana nao Mamelodi, hao wanaume wote wa shoka, wote watakuwa wamerudi sasa. Sasa atakutana tofauti.
Kikosi hivyo paka.
Leo umeona ameweka mabeki matatu watatu, viungo wawili, washambuliaji wawili. Yaani amecheza kama double striker yani. Amecheza ndugu yangu yes Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda.
Zize.
Si umeelewa si? Sasa atakutana formation tofauti. Yaani shavu kule ya ukwasi, shavu ya kushoto chalomaliza.
Kumaliza.
Alafu pembeni sasa mwenye mpira wake Pacome Zouzoua yupo katika ubora wake. Si unanielewa yani? Yaani hakuna timu ambayo yenye bahati duniani ni kama Mamelodi. Yaani wamekutana na Yanga ambao kiplaya wake wengi wamepata injury, alafu yeye amepata sare.
Injury.
Ndio timu pekee ambayo imepata afueni katika mashindano ya msimu huu.
Yeye akiwa mzuri.
Unafikiri itakuwa ni rahisi kama ambavyo unazungumza?
Kwa hiyo mimi nazungumza rahisi, mimi nazungumza kimbinu na ukweli.
Na kiutaalamu
Wewe ngoja nikuulize mwandishi. Leo ya Ukwasi amecheza?
hajacheza.
Haya nani unazungumza? Dr. Aucho amecheza? Pacome amecheza? So kwa mimi sizungumzi ambao kirahisi, na nazungumza wachezaji ambao hawacheza. Na ukiangalia kimbinu tumecheza kimbinu zaidi. Hata Mamelodi amecheza kimbinu zaidi. Na bahati mbaya kama refari asingewabeba beba.
Walikuwa nakufa mapema.
Simba kwa wanakufa hao watu hawa.
Amebeba.
Teacher, ilikuwa ni muda day. Mudathiri mwenyewe performance yake tuna analyze vipi?
Of course kakichafua sana katikati.
Kapiga mwingi.
Yani
Sijaona ndugu mwana.
Siona nungunungu ajengewe sanamu.
sikiza. Yani kwa muda ambao amecheza Mudathir haya, kama ukihesabu zile ambazo mambo ambayo ameyafanya ndio mambo ambayo atakuwa afanya kiungo namba 8 duniani, vile vitu vya msingi.
Dhambi zao zote zikiwa mimi.
Kwanza nyang'anya mpira kwa anapiga pasi. Lakini jiko la chini nilisema katika nchi hii itapita miaka 20, sasa miaka 16 imepita. Hakuna namba 6 bora wa kizawa kama Jonas Mkude. Inawezekana sasa hivi mashabiki wa Simba wanalia kabisa.
Ndio
Kwa sababu Simba hawana namba 6 kama Mkude ambaye anacheza leo.
Waelimishe mwalimu, mwalimu.
Sio unanielewa? Yaani kwa kuna watu ambao watajuta maishani mwao kama hata Jonas Mkude, na mpira amepiga mwingi mno. Sasa mpira namna hii mwanangu. Tukifanya hivi kwa Afrika Kusini, we washaondoka.
Mimi najua kule unaenda.
mapema na South kama nyumbani tu.
Naam.
Jana wakati kocha anazungumza, Rulani Mokwena alionekana kuwajua sana Young Africans.
Tamba pande zapo, kwetu tambi.
Ni kama akajibu Gamondi, mind game. Baadhi ya wachezaji ambao hawataja, hawatocheza, kila mtu akasema ni mind game, watakuwepo. Wakati squad inatoka ilikutia baridi kama baadhi ya wananchi ambavyo ilikuwa.
Hapa mali sio baridi.
Hapana, unajua mwasikia hiyo ndo faida ya kuwa na kikosi kipana.
Timu yetu najua vizuri kabisa.
Yaani unamkosa Dr. Aucho, unapata nungu nungu homeboy anakupa kile kile. Yaani unamkosa mtu kama Pacome, anapewa winga kushoto Kennedy Musonda anafanya zile lani kama za Pacome. Si unanielewa? Huyo ndio muda mwafaka ambao Tanzania tunasema Yanga na kikosi kipana ndio hiki hapa. Yaani wachezaji ambao tunaamini ni key player wamekosekana, lakini Mamelodi wanatafuta kwa tochi. Yaani kama mtu ambaye atalala na viatu kamuze mudau. Yaani yule mudau kuna muda fulani mpaka nikisema na huu umri wake anaweza kazimia hapa
Anaweza akazimia
Yule
Benjamin Mkapa.
kabisa.
alikuwa anamfananisha na yao.
Ndio akome. Sasa unafanisha yao.
Yaani hapandi.
Hawezi kufanana.
Yaani yule beki hapandi.
Robo.
Kajikatia kipande chake tu. Yaani nusu au kuna muda fulani azikia alikuwa anamfanya vibaya mpaka sema mama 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 huyu anaweza kamuua huyu.
Na kuna mchezaji mmoja kavunjwa nyonga. Kuna mchezaji kavunjwa nyonga mpaka namkumbuka.
Nani?
Mudau anatakiwa aende Black Burn msimu ujao.
Sikiliza mwanangu. Kuna hapa striker anaitwa Clement Mzize. Marseille ya Ufaransa ilimhitaji. Uongo kweli? Au mimi nakosea? Yaani kumtaji mtu haimaanishi kama ni bora. Kocha anaangalia huyo mchezaji kwenye mbinu zangu anaweza, lakini wewe sasa hivi sokoni, yaani una Mudau, una Yao Kouassi. Mudau ana hata assist moja barani Afrika. Alafu na Yao Kouassi jinsi anavyopanda unaenda nani? Pamoja na wewe.
Kweli. Sema mwenyewe. Mwalimu, mnaondokaje kwenda South Africa? Inaenda kuwa open game.